Hamjambo, hamjambo tena. Mheshimiwa gavana wetu, seneta wetu, wabunge wetu, mwalimu mkuu wa shule hii na walimu wenzako, viongozi wote ambao wako hapa wa kaunti wakiongozwa na majority leader, wazazi wa shule hii, wanafunzi na wale mashabiki wako huko nyuma. Leo na mashabiki munyamaze. Leo tumekuja hapa to Cardinal Otunga Girls High School for a very noble cause. Tumekuja hapa kwa sababu ya urafiki na ufadhili wa kujenga dormitory ya watoto. Kabla sijasema lolote, nikubalie ni introduce marafiki zetu wengine ambao tunaenda nao huko Mount Elgon kuzindua mradi wa kujenga shule hapo Cheskaki, na hawa ni marafiki zangu kutoka Safaricom M-Pesa Foundation. Karen and your chairman, kuja mbele ni wa introduce. The name was Huyu rafiki yangu wa miaka mingi sana anaitwa Joseph Ogutu. Yeye ndiye mwenyekiti wa Safaricom Foundation. Amekuja hapa, tunaenda na yeye Mount Elgon. Asante sana. Huyu msichana, I'm very proud of her. Na hawa wasichana wawili, Kafafa kuja mbele. Abano bosi babana benywe. Oino omubukusunie Kamewebuye wakili niyorere kumuradi kwan sit. Na huyu oino mutiriki khukhwama Kaimosi, a very very good daughter of ours. Munakumbuka governor, tulijenga shule upya kule Naitiri, alituletea 35 million and we build a brand new school. Akatuletea 40 million tukaweka Naitiri Hospital. Leo amebeba zaidi ya hiyo, tunaenda Mount Elgon. Thank you, my daughter, and keep it up. As I speak, the principal of this school should be interested in whispering something to you. Hapa leo tumekuja kuzindua dormitory. Nataka kumshukuru rafiki yangu Joe Sang ambaye ndiye MD wa Pipeline kwa kutupatia pesa ya kuja kujenga hii dormitory. Katika ujana wangu nilikuwa mwalimu katika hii shule. After my high school in Kamusinga, I was a teacher in Kibabii High School and Cardinal Otunga at the same time. Huyu gavana wetu Ken Lusaka, mkisikia akibomoa kizungu, mimi ndiye nilifundisha yeye. He's one of my students. PS Dr. Mukhwana, hao walikuwa wanafunzi wangu. Kuna mheshimiwa wa Munyinyi alikuwa mwanafunzi wangu. I don't want to say how some of them were performing. Lakini tulikuwa na furaha kubwa sana kuwa hapa tena. Mimi nilizaliwa hapa Kibabii. My father was a primary school teacher in Kibabii, and I was born here. I was baptized here. I was confirmed here, and I have always had Very good memories of Kibabii. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kuendelea kusaidia hii shule yetu. Tunajua changamoto ya hii shule. Kwanza, being a good school, a top school, it's attractive. Na kwa nyinyi wazazi, I'm sure you are proud to have your children here because it's a passport and highway to good performance. But the school needs facilities. Shule haina shamba ya kutosha. Nimeambia Mheshimiwa Nyongesa washirikiane na mbunge na management ya shule, muongee na majirani, wakikubali kutusaidia shamba, tutakuja kufanya harambee tu raise pesa tununue hiyo shamba, tupanue shule. Tumeenda katika hiyo dormitory imejengwa na Pipeline na tumeona vile vitanda zimepangwa. It tells us there is need for even much more. Na kwa hivyo mimi nitawaendelea kuwasaidia kama shule. Hiyo dormitory imejengwa na Pipeline Foundation. Nyinyi wazazi pia mjimudu, msaidie mahali pazuri pa watoto wenu kukaa. Lakini mimi kama kiongozi wenu na aliyekuwa mwalimu hapa, niko na foundation ambayo inasaidia taasisi mbalimbali, wananchi na watu wengine. Foundation yangu nayo pia itakuja kuwajengea dormitory moja. Nitakaa na mbunge wenu na MCA, and I want you, Makali, to cap it at the same cost as that of Pipeline, so that it's not exaggerated or suppressed. I'll provide resources tujenge a second dormitory mpya kusaidia hii shule. Because seeing how the beds are arranged, the girls will still be uncomfortable even if it's a new dormitory. So we'll do that very quickly, tumalize. Alafu nitamuomba msichana yangu Karen, tukirudi Nairobi, ukuje kwa ofisi ya baba, tuongee, tuone what your organization can do for this school. Jambo la tatu ni kuwaomba viongozi wetu. Mnajua wazungu wanasema debe ikiwa haina chochote inapiga kelele sana, lakini kama debe imejaa maji or any other substance, huwezi kusikia kelele yake. Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi, we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk, we don't. Ni MCA kutoka Kacheliba. Cool. And me, I want to tell you, my people, hata mtu akinitusi namna gani, juzi nimesikia mwingine ananitusi mpaka kwa boma yangu, ananitusi mpaka kwa boma yangu. I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me, I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mtaendelea kusema until you run hoarse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli. Kwa huu muda mfupi tumejenga hii serikali, tumewaletea hapa ofisi ya passport. Sasa huendi Kisumu au Nairobi kuchukua passport. And Governor, for your information, Bungoma Passport Issuance Office was rated the best in the country. Passport now ukiapply inachukua 2 weeks na uko na passport yako. Tumewaletea airport ambayo tunaendelea kujenga, na nataka kushukuru ma MCAs wetu, mumetenga pesa kupitia kwa budget to buy land so that we can build A property there for operationalizing the airport. We must move quickly. Na kule bungeni pia tumekubaliana na wabunge wetu, they are putting the counterpart funds that we promised the governor ili tuweze kumaliza kujenga kwa haraka iwezekanavyo terminal building yenye wale wanasafiri wanapitia, wale wanarudi wanapitia. That is going to be promoted, I'm sure, in our lifetime to an international facility. Tumewaletea hapa Bungoma, mkiwa wagonjwa mnaenda MTRH, mnaenda Kenyatta Hospital, mnaenda Kenyatta University Referral Hospital. Now Bungoma has gotten a level 6 hospital ambayo itaanza kujengwa, na tumesikizana na governor, mketi na wabunge wetu na wa MCAs, mutenge shamba ya kutosha. Tumesikizana vile tunapanga kutoka ile triangle hospital iko yote kuja mpaka the main dual carriageway, even hiyo MTC iwe ndani ya hiyo complex. Tusungumuze na wale watu wa members club, tuwapatie kwingine, that becomes part of our referral hospital. And ADB, African Development Bank, through our government, has allocated 8 billion Kenya shillings kuanza kujenga hiyo hospital, na itaanza immediately. Pia hii barabara yetu kutoka Kampala kwenda Nairobi Mombasa, mesikia imeanza, inaanzia Rironi, dual carriage phase 1 kutoka huko inakuja ifike Kericho Turning, na upande huu tunaanzia Malaba kuja tutajenga tuende kutane huko katikati, to make it easy. And we are not just going to make a road with 2 lanes on either side. It will have 3 lanes on either side and in some places 4 lanes to expand the road so that it continues to give us the economic growth, knowing Uganda is our #1 trading partner and the business we do with Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan, Central Africa, Northern Zambia, Northern Tanzania kupitia hii barabara. Hiyo inaendelea. Itaanzia Malaba, phase 1 hapa Malaba to Kanduyi, then Kanduyi kuelekea kule mbele. Nobona omundu kenyokha busa abeleke azanga kumukhinga khumbwa. Ayinga busa enjasi ase bakholangakho syosi syosi ta, khukora benya khukhole khuriena nye bamanyi bali kazi ikhekholekha tawe. Lakini vile nimewaambia, sisi hatutakuwa na wasiwasi na kelele inayoendelea, na nyinyi watu wetu ambao tumetembea pamoja kufika pale tumefika. If we look back, nyinyi wazazi, ne khuikhebukha niyo khwama aleyi khukhila niyo khwakhucha. When we look back, where we have come from is much further than where we are going. And I want to ask you, wherever you are, for your prayers, for your love, for your support, to enable us make it easy to achieve what we are looking for. Sisi kama viongozi lazima tupendane. Hata wale wabunge wanapiga kelele, very soon they will realize that the ultimate decision to maintain them ni nyinyi wazazi na nyinyi wananchi. And nobody wants a noisy leader. Everybody wants a leader who listens and who do things right. Sitaki kusema maneno mingi, nataka kumalizia hapa. Kwanza nilijua nakuja kufungua dormitory na nikazungumza na mwalimu akaniambia we have some vulnerable children here whose parents cannot afford even mattresses. Nimewaletea godoro 100 na iko pale nje. I've already handed over to mwalimu. Yeye ataamua ni watoto gani hawajiwezi, awapatie watumie. Kama mnapungukiwa mnijulishe, nitawasaidia tena. Pili, vile wenzangu wametuweka kwa hii trap, Sasa wanafunzi, mimi nitawapatia 200,000, mununuliwe nyama, mununuliwe mkate na muweze kuchange diet yenu vile Nyongesa alisema. Na walimu nao nitawapatia 100,000 mkunywe chai na mkate wakati wenu. Ya mwisho, elimu is the foundation of life. Nyinyi wanafunzi, hawa wazazi wenu wanajinyima vitu nyingi to keep you in school. The only reward you can give to them is hard work. So that when you finish here, you go to good universities, study good disciplines, become lawyers, become engineers, become doctors, become teachers, become engineers of changing our society. That is the reward you can give to your parents. And I now want to thank you and end here ili mtukubalie sisi tuende Mount Elgon kwa kasi ingine. God bless you.
Asante, tutasimama wote kwa wimbo wa taifa.